Kwa majina ya Clemence James Mwandemba, mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini. Kwanza kabisa niwapongeze Tanzania Prisons kwa kupata ushindi. Mpata pointi 3, goli 2-1. Mpira au mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeenjoy, mashabiki wameenjoy, umepigwa mpira. Umepigwa mpira mzuri sana, Christmas imeisha vizuri, lakini kubwa zaidi zote hizi ni timu zetu ambazo ziko hapa mjini, na kwa muktadha huo sasa maana aliyeshinda tunampongeza, basi ambaye amefungwa Mbeya City tunamuombea kwa sababu kufungwa pia sio kuzuri. Kwa hiyo nasema kwamba ni matokeo ambayo yametokea, mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee.
Una ukaribu na mstahiki meya ambao ndio mlezi mkuu wa kikosi cha Mbeya City, labda neno lako ni lipi hasa ikiwa leo hii ni Christmas?
Kwanza kabisa niseme tu kwamba nimpe pole mstahiki meya kwa sababu hawa ni vijana wake, lakini pia nimtakie Christmas njema. Haya ni matokeo yametokea uwanjani, kubwa zaidi kama kwa nafasi yake azidi, najua azidi kuwapa ushirikiano vijana, na mstahiki meya yuko vizuri, atazidi kuwapa ushirikiano vijana Mbeya City na atakuwa mazuri zaidi.
Tuitazame Mbeya City, wewe sasa kama mwenyekiti wa vijana, labda mapendekezo yako ni yapi katika dirisha hili la usajili?
Kwanza kabisa kwenye hii dirisha ya usajili, kwanza naamini Mbeya City na walimu wazuri, technical bench nzuri. Kwa hiyo angalia, fanya scouting tukana na mahitaji ya timu inayohitaji. Naamini wao wameshinda na timu muda mrefu, wanajua timu inahitaji kitu gani. Kwa hiyo wafanye kile ambacho timu inatakiwa ifanyike.
Leo hii Tanzania Prisons wameweza kuibuka na ushindi, wanakwenda kukutana na Simba. Unawaambia nini pia Tanzania Prisons, halikadhalika pia mashabiki wa Tanzania Prisons?
Kwanza kabisa ninaamini kwanza niwape moyo kwamba wao wanaweza, kwa sababu Simba ni timu kama timu zingine. Na mwisho wa siku Prisons wanavyocheza mchezo wao, wakikaza kama walivyokaza hivi, Simba hawezi akachomoka. Naamini nawatakia kwanza ushindi mwema, lakini maandalizi mazuri huko ambako watakuwa wanaelekea.
Salamu zako za Christmas pamoja na mwaka mpya kwa wananchi.
Kwanza asante sana. Kwanza niwatakie wananchi wote wa Mbeya mjini na Tanzania kwa ujumla na mkoa wa Mbeya na duniani kote heri ya Christmas na mwaka mpya. Tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ili msimu ujao mwaka 2023 tuvuke salama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.